Habari. Idara ya mifugo mkoani Simiyu imewatahadharisha wafugaji waishio katika vijiji vilivyoko kando kando na hifadhi ya taifa Serengeti kuacha kuchunga mifugo yao ndani ya hifadhi ya Serengeti kutokana na uwezekano mkubwa wa mifugo yao kukumbwa na magonjwa ya kuambukizwa kutoka kwa wanyamapori ambayo yanaweza kuwa na athari kwa mifugo yao. Taarifa ya Pasco Michael inafafanua zaidi.
Tahadhari hiyo imetolewa hivi karibuni na daktari wa mifugo kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Simiyu, Rais Ngilisho, wakati akizungumzia athari zinazoweza kuipata mifugo inayoendelea kuchunga ndani ya hifadhi ya Serengeti, ambapo amesema yapo madhara makubwa kwa mifugo kuingizwa hifadhini kwa ajili ya kuchunga, kwani wanyama wanayo magonjwa ambayo ni hatari kwa mifugo.
Kuna magonjwa ambayo mifugo inatoka nayo kama ugonjwa wa malignant catarrhal fever ambao ni ugonjwa mbaya sana kwa mifugo unaoua ndani ya muda mfupi. Pia mifugo hutoka na kupe wa aina mbalimbali ambao husababisha magonjwa mengi kwa mifugo kama babesiosis, anaplasmosis, East Coast fever na Rift Valley fever. Magonjwa haya, kuna magonjwa ambayo yanaathiri pia binadamu kutoka kwa kupe hawa ambao mifugo hutoka nayo kwenye maeneo ya hifadhi, kama ugonjwa wa kulala na kusinzia kwa binadamu.
Mhifadhi wa idara ya ujirani mwema Nuhu Daniel amesema kati ya Julai 2015 hadi sasa jumla ya ng'ombe 12,520 wameingizwa hifadhini, ambapo wahusika wa mifugo walitozwa faini, huku akisisitiza kuwa wao kama wahifadhi wataendelea kusimamia sheria zilizotungwa na Bunge.
Sheria iliyopo, ingawa kuna matatizo fulani fulani ya sheria ya mama ambayo haitahitaji faini inapigwa kwa kundi au kwa mnyama mmoja mmoja, lakini sheria ya hifadhi za taifa Tanzania inatamka kwamba angalau mpaka shilingi 10,000, na ndio tumekuwa tukiitumia. Sasa sisi pamoja na kukaa na wadau hawa na kujadiliana utaratibu mbalimbali, bado tutaendelea kusimamia sheria iliyopo.
Uchunguzi uliofanywa na waandishi wa habari katika maeneo mengi ndani ya hifadhi hiyo umeonyesha kuwa bado mifugo mingi inaingizwa usiku kwa ajili ya kuchunga, huku watoto wadogo walioajiliwa kuchunga wakiachiwa jukumu hilo la kuingia na mifugo hiyo, jambo ambalo ni hatari pia kwa usalama wa maisha yao. Kutoka katika eneo la hifadhi ya Serengeti ni mimi Pasco Michael wa Channel 10.
Mgodi wa